لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumeelezea katika nguzo wajibatul haji. Katika wajibatul haji tukaeleza wajibu ramul jamaratil aqaba. Sasa tumeingia ya nne, ramul jimari thalathi ayami tashriq. Tumesema hizi nguzo tatu, three pillars, hizi zatupwa siku ile kuanzia siku ya Idi, na tumeelezea siku ya Idi wakati waingia wakati gani. Sisi madhehebu yetu sisi ya Imam Shafi'i kuna waktul fadhila, nao ni baada zawal, yani jua likisha kupinduka na mbinguni center, kwenye center, yani ikiingia wakati wa dhuhuri ndo inaanza. Madhehebu mengine wanaanza kuanzia baada ya ishraqi, na wafaa mtu kufuata madhehebu hayo katika kwenda kutupa, haswa kwa kukimbilia zahma, ila serikali yapangilia mipango yao. Kuna na waktu ikhtiyarin, wakati ambao kwamba una khiari kwenda kufanya na usifanye mpaka wakati jua likizama. Kuna na waktu jawazin, nao yafaa mpaka siku ya mwisho. Nataka unifahamu makini hapa. Kuna starting point, yani inaanzia wakati gani, na kuna ile kumalizia inamalizia wakati gani. Hizi kutupa siku tatu kwa kila siku nguzo tatu. Kuanza inaanza siku ile ya tarehe 11, yani tumetoa Idi leo ya mfungo tatu, kesho yake inaanza, lakini haina kumalizika. The whole yawe unaweza kutupa. Ina maana mtu anaweza kwenda kutupa siku ile ya kwanza na mtu aweza asitupe, akaenda siku ya pili akareplace ile siku ya kwanza na ile siku ya pili, au apia siku ya pili asende, ende siku ya tatu aseme nitatupa ya siku ya kwanza na siku ya pili na siku ya tatu. Ila please, tafadhali nisikilize kwa makini. Ikiwa hukutupa siku ya kwanza ukenda siku ya pili, hufai kutupa ya siku ya pili mpaka umalize kutupa siku ya kwanza. Namaanisha nini? Namaanisha tupa ya siku ya kwanza nguzo ya kwanza, tupa ya siku ya kwanza nguzo ya pili, tupa ya siku ya kwanza nguzo ya tatu. Ukimaliza rudi tena sasa, anza kutupa ya siku ya pili. Mtu aweza kwa raha zake asende akatupa siku ya kwanza, aweza asitupe siku ya pili, aseme zote mimi nitatupa siku ya mwisho, sawa. Lakini ukenda siku ya mwisho wataka kutupa, hakikisha mwanzo umetupa siku ya kwanza nguzo ya kwanza, siku ya kwanza nguzo ya pili, siku ya kwanza nguzo ya tatu, umemaliza. Warudi tena siku ya pili nguzo ya kwanza, siku ya pili nguzo ya pili, siku ya pili nguzo ya tatu. Warudi tena siku ya tatu nguzo ya kwanza, siku ya tatu nguzo ya pili, siku ya tatu nguzo ya tatu. Kwa yule ambaye kwamba yeye atabaki 3 days, kwa sababu kuna nafarul awwal, kuna wale ambao kwamba waondoka haraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi, atakaye kufanya haraka akawa yeye atatupa siku mbili tu, hakuna madhambi, si makosa, ni ruhusa, yafaa utupe siku mbili tu wewe kisha wende zako, si makosa, si tatizo, si haramu. Faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi waman taakhara, na atakayekuchelewa akabaki Mina siku tatu, fala ithma alayhi liman ittaqa. Lakini hii ni kwa wale ambao kwamba wao wanatakwa zaidi. Wale wanaotakwa zaidi wakae siku tatu ni bora zaidi. Kwa hiyo ukiwa wewe umeonelea ni bora kwako wewe ukae siku tatu ni bora zaidi. Lakini narudia tena nyuma kidogo, jamanini, tukenda tukitupa twajua kwamba twatekeleza ni ibada, lakini kuna malengo. Kwa nini tutupe? Twatupa kwa sababu twataka tutupe hadhi ya nafsi, hadhi ya shetani, tutupe kila mabaya, tutupe kila machafu, Tutupe kila uovu. Mwenye utesi autupe pale utesi wake, mwenye ugomvi autupe pale ugomvi wake, apendao riba atupe pale kupenda riba, apendao haramu atupe pale kupenda haramu, apendao machafu atupe pale yale machafu, apendao zinaa atupe pale ile zinaa yake, apendao kusengenya atupe pale, apendao kudharau watu atupe pale, apendao kibri, mabaya yatupe pale, ili ukiondoka hapo kweli wewe umeyatupa na kweli wewe umeanza vita baina yako wewe na shetani. Katika sharuti za kutupia, antakuna baada rami aljamratil aqaba, hakikisha mwanzo lile la siku ya Idi umetupa lile jamratul aqaba la siku moja tu, tukakwambia utatupa vijiwe saba peke yake, umetupa. Kama hujawahi kutupa lile, hufai kutupa hizi tatu. Hizi nguzo tatu huanzi kutupa mpaka uhakikishe mwanzo ile ya kwanza umeweza kutupa. Kadhalika tartibu rami kullu wahidatin min aljamarati bi sab'i hasayat wahidan tilwa al-ukhra, lazima ubebe vijiwe 21. Waja nguzo ndogo, waanza na ndogo hii ya siku 11, tarehe 11 waanza nguzo ndogo vijiwe saba, kisha wenda na baina, ukimaliza nguzo ndogo wenda nguzo ya kati vijiwe saba, wenda nguzo ya mwisho vijiwe saba. Kadhalika tartibu rami baina aljamarati, kufuatanisha namna hii. Hufai kutupa ukasema ah, wata nitaanza hini kisha hini. Lazima uanze ndogo ya kati kubwa. Kadhalika sharti ni ile ile, utupe mawe, iwe ni kwa mkono wa kulia, ipate ile sehemu, usikusudie kitu kingine. Kadhalika ni sunna uoge kwa ajili ya kwenda kutupa. Kila ukitaka kwenda kutupa ni sunna uoge, usipige takbir, bismillah, Allahu akbar. Kuleta dua baada jamratil ula wa thania faqat duna thalitha. Ukimaliza kutupa ile ndogo, umetupa saba, ukimaliza waelekea Makka, waelekea Alkaba, waomba Mungu, waomba Mungu, waomba. Na hapa Mtume alikiomba Mungu kwa muda mrefu sana, lakini wewe omba Mungu kwa kadiri ya haja yako. Una mambo marefu, omba dua ndefu. Una mambo mafupi, omba dua fupi. Mmoja alimuuliza mwanachuoni akasema, mimi nimuombe Mwenyezi Mungu kwa muda gani? Akamwambia kwa kiasi cha haja yako. Kama haja yako ni nyingi, muombe muda mwingi. Kama haja yako ni ndogo, muombe muda mdogo. Kwa hiyo kwa kadiri ya haja yako wewe omba. Ni sunna kuomba dua baina ya kila kutupa. Ukitupa ile jiwe ya kwanza ni sunna ombe dua, na jiwe ya pili ukimaliza ni sunna uombe dua. Jiwe ya tatu ukimaliza huombi dua, wenda zako. Na siku ya pili hivyo hivyo, ukitupa ya kwanza ukimaliza saba waomba dua. Ukitupa ile ya kati ukimaliza saba waomba dua. Ukimaliza ya tatu ile kubwa ukimaliza huombi dua. Sasa wajibu wa tano, almabitu bimina, ni yatakiwa ulale Mina, upatikane Mina usiku, yani muadhamu ya usiku uwe utapatikana Mina. Makusudiwa ya mabitu bimina ni kuweko pale Mina usiku mwingi, si makusudiwa ulale. Waweza kuketi Mina mathalan kuanzia baada ya ishai mpaka saa 8 usiku, kisha ukateremka zako Maka ukaenda zako hoteli ukalala, hakuna neno. Ukalala hoteli mpaka asubuhi wewe, ukaja zako Mina ukatupa mawe ukapumzika, au ukaja zako saa 10 ukatupa mawe ukapumzika mpaka kitu saa 7 usiku ukarudi zako Maka ukalala. Yani most of the, yani usiku mwingi uweko Mina, na si lazima kulala. Hata kama mtakaa mtasoma Qurani, mtaleta dhikri, mtatia story ambazo kwamba ni za halali, haina tatizo. Lakini muda mwingi iwe wewe utakuwa uko ndani ya ule usiku wa zile siku mwezi 11, mwezi 12, uwe utakuwa Mina, ni lazima. Sasa ikiwa hukuja kabisa Mina, hukulala Mina, tutakwambia wewe umeata wajib min wajibati alhaji, ni lazima utoe fidia. Kwa yule atakaye kuondoka Mina kwa nafari alawwal, ule atakaye kuondoka mwezi 12, mwezi 12 atakaye kuondoka, huo ni ule taajala fi yaumaini, ni sharti aondoke baada ya kutupa mawe na kabla ya jua halijamzamia Mina. Ni sharti aondoke baada ya kutupa mawe na kabla jua halitomzamia Mina.
Ila ikiwa jua limekuzamia na wewe uko katika kuondoka, izdiham, jam ndio imekubana, uko ndani ya gari, lakini mlikuwa mwatoka kabla ya magharibi, jamu ikakubana, hapo haina neno. Lakini nyinyi mmechelewa kutupa, mkitupa ni magharibi, kwisha, lazima siku ya tatu pia mubakie, lazima. Ikiwa hukutupa itakuwa imekulazimu wewe kutoa fidia, ambayo tutakuelezea katika masala yatakayokuja huko baadaye. Kwa hiyo yaruhusiwa an-nafaru al-awwal kuondoka siku ile ya kwanza, ikiwa wewe umetaondoka mwezi 12 baada ya kuwa wewe ushatupa. Mathalan, umemwakilisha mtu akutupie, mtu hakukutupia, wewe ukasema mimi nitatangulia, basi wewe utanitupia. Hakukutupia mpaka magharibi imeingia, lazima na wewe urudi Mina, lazima urudi. Hakikisha hujatoka Mina ushatupiwa na umetoka kabla ya magharibi. Kadhalika katika wajibatul haji ya mwisho ni tawaful wadai, ni kutufu tawaful wadai. Tawaful wadai imeitwa tawaful wadai, yani ni tawafu ya kuiaga ile Alkaba. Ni wajibu kwa kila mwenye kwenda kufanya hija na kila mwenye kwenda kufanya umra, akitaka kutoka Maka ende akaitufu, iwe akhir ahadi ni kuitufu ile Alkaba mara saba. Wengine wanazuoni watuambia la, ni kwa kila atakaye kutoka Maka, hata kama hakuja kwa ajili ya hija wala umra, hata kutoka tu Maka ni lazima akatufu. Lakini mu'tamad na kwamba wajib ni kwa ajili ya hija na kwa ajili ya umra, ila mwanamke ambaye kwamba watu wendani wake wataka kutoka na yeye yuko kwenye hedhi au uko kwenye nifasi, huyu ameruhusiwa kutoka bila ya kufanya tawaful wadai. Kwa hiyo yoyote atakaye kutoka Maka bila ya kufanya tawaful wadai, na alikuwa yeye si mwanamke ambaye kwamba mpatikana na hedhi wala nifasi, itamlazimu fidia, ambao tutakuja kuelezea kwa yule atakayekuata nguzo atafanya nini, kwa mwenye kuata wajibu atafanya nini, na mwenye kuata sunna atafanya nini. Kwa hiyo tawaful wadai mtu yuaifanya wakati ambako kwamba ameshamaliza kufanya kila kitu, sasa ataka kuondoka. Maanake yatakiwa baada ya tawaful wadai usijishughulishe na lolote wewe kuondoka, na haimaanishi kwamba wewe umetoka kutufu tawaful wadai hufai kununua chipsi, hufai kununua juisi, la la la, hufai kujishughulisha. Si uko ndiani, hiyo ni ndiani, wewe rudi zako nunua. Umeona tende nunua, umeona chipsi nunua, umeona kuku nunua, umeona kitu ndiani. Sio ukimaliza tawaful wadai ndio enda shopping, haitakiwi. Sasa saa ingine hutokea nyinyi mumetufu tawaful wadai, mumemaliza, muko tayari kuondoka, lakini basi halijafika tu usiku, mmeambiwa safari baada lishai, mumekaa saa 4 bado kuja gari, saa 5 bado, saa 6, saa 8, saa 9 mpaka alfajiri imeadhiniwa, mwataka kwenda zenu kuswali haram. Je, mukenda mtafanya tena tawaful wadai? La, mmeshafanya nyinyi kwa sababu mko kwenye maandalizi, ni kile kipando tu bado, na haya ndio yatokeao sana. Maanake utaamini vipi wewe utufu kisha ukitufu tena pia gari laweza kukachelewa, saa nyingine unaweza uketi siku mbili gari halijaja. Kwa hiyo yoyote ambaye kwamba ameshafanya, maadamu amejiandalia ni ukipando tu hakijaja, yatosha hiyo tawaful wadai. Na wako baadhi ya wanazuoni walionena kwamba tawaful wadai ni sunna, ni uzuri. Kwa hiyo hii wamesahilisha, lakini mu'tamad kwamba tawaful wadai ni wajib, mtu akiata ni lazima atinde au afunge kama tutakavyokuelezea huko mbele. Baada ya wajibatul haji kuna mambo ambayo kwamba ni sunna, tutayapitia kwa ufupi kueleza ni sunna katika hija. Katika sunna za hija ni nyingi sana, lakini tutaelezea hizi. Ni sunna atalbia, kuleta talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Kwa hiyo ni sunna kuleta hii talbia kuanzia ukihirimia. Kuanzia ukihirimia utaleta talbia na hukati ni talbia mpaka ukitupa mawe siku ile ya Idi. Ukisha kutupa mawe tu basi khalas, hakuna tena talbia, sasa utaanza takbir. Lakini wewe mahala popote labbaik Allah, popote ni sunna kwako wewe peke yako, ni sunna mkiwa wingi. Hata wanawake ni sunna kuleta, lakini wanawake wa sauti yao wataleta kwa chini. Kadhalika na maana ya labbaik Ni kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba mimi niko katika ibada yako kila wakati, niko kwenye ibada yako na nakujibu kwa lile ulioniita wewe kila saa, nakujibu wewe. Kisha utamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wenyewe siku zile huswalia kwa swala hii ya Mtume ambayo kwamba Allahumma salli ala sayyidina Muhammad mattasalat aluyunu bin nadhar wa tazaghrafat alardhuna bil matar wa hajja hajun wa atamar wa labba wa halaka wa nahar wa tafa bil bait al atiqi wa qabbala al hajar wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ikiwa waijua hini, kama huijui utaleta swala ya Mtume yoyote. Kila baada ya talbia mutaleta swala ya Mtume, kila baada ya talbia mutaleta swala ya Mtume. Kadhalika ni sunna katika sunna za hija, ukiwa wewe umetoka utokako, ukiingia Maka uingie kwa upande wa juu, upande wa juu ambao kwamba waitwa Kuda. Uingie Maka upande wa juu, min thaniyati kada bilfathi wal maddi, kada. Kutoka utatoka na Kuda, kuingia ni kada. Kada iko sehemu ya juu ambao ukifika wewe waiona Maka ile msikiti wa haramu ule, na Kuda iko sehemu ya chini. Kwa hiyo uzuri uingie namna hiyo, na ni uzuri ukiingia wewe iwe utafanya tawaful qudumi, utafanya tawafu alqudumi, yani kwenda kuisalimia ile Alkaba. Na ni sunna ukiingia msikitini uingie katika mimbabi salami na uwete dua kama dua zijulikanazo katika kuingia msikitini, uingie katika mimbabi salami, ikiwa utakuwa umeafiki kupita katika babu salami. Hukuafiki mlango utakao kuingia, ingia wewe. Maana siku hizi, zamani ilikuwa yakipewa kama hiyo babu salam, majina mazuri mazuri, siku hizi imekuwa majina ya mifalume tu. Haya, twendeni. Kadhalika katika sunna, ni sunna kwa mwenye kufanya tawaful qudumi, sawa awe ameingia hija, ameingia Maka kwa ajili ya hija au kwa ajili ya kwenda kumtembelea mtu au kwa ajili ya umra, afanye tawaful qudumi. Na ni sunna kukithirisha tawafu. Tawafu ni sunna, sai haina sunna. Kadhalika ni sunna kuoga kwa ajili ya kuhirimia, ni sunna kuoga kwa ajili ya kuingia Maka, ni sunna kuoga kwa ajili ya kutufu, ni sunna kuoga kwa ajili ya kwenda Arafa, ni sunna kuoga kwa ajili ya kwenda Muzdalifa, ni sunna kuoga kwa ajili ya kwenda Mina, ni sunna kuoga kwa ajili ya kutupa mawe, ni sunna kuoga kwa ajili ya kwenda kunyoa, ni sunna. Kila jambo utaona ni sunna kuoga, lakini wanazuoni wametuambia haya mambo utaangalia wewe, mimi nikioga kwa ajili ya hili nitaweza kukapcha nisitokwe na nisibadilike mwili mpaka baada ya kumaliza jambo fulani? Yani mimi nitaweza kuwa throw out niweze kufanya hili na hili na hili na hili kwa hili josho moja? Mathalan naoga kwa ajili ya kuhirimia, nitie nia ya kuhirimia, nitie nia ya kutufu, nitie nia ya kusai, kwa sababu sitoweza nimehirimia, nenda zangu msikitini, kisha nioge tena nataka kuingia msikitini, kisha nioge tena nataka kutufu, kisha nioge tena nataka kusai. Na ni vitu kule kutoka ni kazi. Utatia nia ya kuoga ya kwa ajili ya kuingia Maka, ya kwa ajili ya kuhirimia, utatia nia wakati wa kuoga ile naoga kwa ajili ya kuhirimia, na naoga kwa ajili ya kuingia Maka, na naoga kwa ajili ya kutufu, na naoga kwa ajili ya kusai, na naoga kwa ajili ya kunyoa au kupunguza. Hizi wazikusanya pamoja. Ikiwa ni haji, naoga kwa ajili ya kuhirimia, naoga kwa ajili ya kwenda kusimama Arafa, naoga kwa ajili ya Muzdalifa, naoga kwa ajili ya kutupa mawe, sababu ni wakati mmoja hutopata time ya kuoga. Ikiwa utapata utafanya. Kadhalika katika sunna za hija ni kuhutubu ule khatibu. Na hija kuna khutuba nyingi sana. Kuna khutuba Lailatu Tarwiya, siku ile watu khatibu atawahutubia watu kuelezea kwamba wao wataka kwenda Arafa. Lailatu Tarwiya ni ule mwezi 8 kupambaukia mwezi 9, atakawahutubie kuelezea kwamba kesho tutakwenda Arafa, lengo na madhumuni ni nini, vipi tutajiandalia na Arafa, mambo gani yatakiwa tuyafanye Arafa na mambo gani hayatakiwi tuyafanye Arafa. Kadhalika kule Arafa pia atawahutubia hutuba, awahimize watu Kukithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu, kukithirisha ibada, kuepuka na mambo ambayo kwamba si muhimu, kuepuka misongamano, kuepuka kuwa na shuh, pupa, kupigania chakula, kupigania vitu, kupigania maji. Awahimize watu ithar kwenye hija. Jambo ilikuwa maji upate wewe, mpe mwenzako, sio umpokonye. Nasalullah salama wa afya. Watu wako haji hupokonyana haswa badala ya kupeana. Sisi tunataka tupeane, lakini leo tumekuwa tupokonyana. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kwamba hayatakiwi kwa wale watu ambao kwamba wamekwenda ni kwa ajili ya kuhiji. Baada ya kueleza maelezo kama haya, sasa tuingie katika kuelezea mambo ambayo kwamba hayatakiwi kwa mwenye kuhiji. Katika kuhiji kuna mambo yatakiwa, kuna na mambo hayatakiwi, kuna na mambo ni mazuri, kuna na mambo si mazuri. Ni yapi hayatakiwi? Ni yapi ambayo hayatakiwi kwa mwanamume, na ni yapi ambayo kwamba hayatakiwi kwa mwanamke, na ni yapi hayatakiwi kwa mume na mke? Usiende mbali na TV yako katika kuangalia kipindi cha Alhuda TV. Mwenyezi Mungu atubarikie, atupe kila mazuri, atuepushie kila mabaya, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك.